La Mungu rasmi. Najua mlikuwa mnasoma neno la Mungu, lakini kuanzia leo mnapopewa daraja ile ya usomaji inakuwa ni rasmi zaidi, mnarasimishwa zaidi kusoma neno la Mungu. Kumbe unaposoma neno la Mungu ya kupasa kuzingatia kusoma neno la Mungu kwa sauti ili watu wasikie hilo neno la Mungu. Hujisomei wewe peke yako, unawasomea watu. Kuna watu wengine anasoma kama kasuku, yani anasoma tu hata hawaangalii watu wanasikiliza au hawasikilizi, yeye anaendelea tu. Msikilize msisikilize, shauri yenu, yeye anaendelea kusoma tu. Unaposoma uwe na contact na watu, ili neno unalolisoma unawaangalia watu, unawasomea watu, unasoma unawaangalia watu, sio kuinama tu mpaka toka mwanzo mpaka mwisho wa somo hujaangalia watu kama wanasikiliza au hawajasikiliza. Lazima uwe makini unaposoma, usome kwa sauti lakini kwa umakini, uwe na contact na watu wale unaowasomea pamoja na sauti na contact na watu unaowasomea, lakini unahitajika kufuata vituo vilivyopo. Huku kuna nukta, kuna mkato, kuna alama za kushangaa, kuna alama za maswali. Wewe hizo zote huzionyeshi, unasoma tu. Sasa aliandika huyu mjinga kuweka hizo alama. Kama kuna swali, hebu uonyeshe kwamba hapa kuna swali hapa. Kama kuna alama ya kushangaa, onyesha mshangao fulani. Kama kuna nukta, nukta. Kama kuna mkato, kuna mkato. Mtu anasoma tuangalie alama, kuna mkato hamna, mpaka watu hawaelewi sasa sentensi hii inaishia wapi, imeanzia wapi. Lazima ufuate vituo vilivyopo kama neno la Mungu lilivyoandikwa hapa, ili watu waweze kuelewa vizuri hilo neno. Lakini pia jambo lingine ni uaminifu katika kusoma hilo neno la Mungu. Usome kama lilivyoandikwa. Kuna watu wengine yani anaona hili neno naona kama halifai sana. Yani yeye kwa hukumu yake anaona hili neno kwa nini wameliandika hili hapa? Anabadilisha pale pale, watu hamjui. Sasa hiyo sio sawa. Lazima uwe mwaminifu kusoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Sasa wewe kama utakosa kuwa mwaminifu katika kusoma neno la Mungu, unapachika pachika tu maneno yako. Wewe utakapokuwa padre ni mtu wa hatari sana. Utakuwa unapachika pachika vitu vyako ambavyo havipo ndani ya kanisa. Kwa hiyo be careful unaposoma neno la Mungu, soma kwa uaminifu kama lilivyoandikwa. Niishie hapo kwa wale wasomaji. Muwe makini mnaposoma neno la Mungu.